Yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Kuna watu walikuwa wanatamani sana hizi mishe za kufungua makampuni ya utalii na vitu vingine kama hivyo. So leo nitakuwa na mmoja kati ya watu ambao wanafanya shughuli hizo, waweze kutuambia ni njia gani ambazo unaweza kupita ukitaka kufanya biashara ya mambo ya tour au mishe za utalii. So kaa hapo hapo, nampigia mtaalamu hivi punde, mimi nawaibia tu madini. Yes, hello.
Hello.
Habari.
Salama, habari yako?
Aise, safi safi. Bana Mr. Ndeme hapa kutoka Thejinnaz Platform.
Okay.
Uko live hapa, tuko na washikaji walikuwa wanataka utusaidie jambo. Na imani we sio mchoyo wa maarifa.
Naam.
Hivi mtu akitaka kuanzisha kampuni ya tour, anatakiwa azingatie vitu gani ili aweze kusimamisha hilo jambo?
Kuanzisha kampuni sio jambo rahisi na pia sio jambo gumu kwa mtu ambaye ana malengo ya kuanzisha kampuni. Hasa hasa inaanza na mtu mwenyewe ana lengo gani na ana ndoto gani juu ya kufungua kampuni. Watu wengine au mawazo mengine yatakuja baadaye. So kwenye kuanza kampuni kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinatakiwa vifuatwe. Kwanza kuna vigezo binafsi mtu kama mtu mwenyewe ambavyo ni kama mtu kusimamia lengo lake na kuliwekea mkazo kila siku, kulifanyia mazoezi na kulirudia mara kwa mara.
Ndio.
Hiyo ni njia mojawapo kuzidi kuanzisha kampuni. Na pia kingine ni kuna zile ambazo sababu au vigezo ambavyo vipo nje yetu, tuseme kama kuzingatia serikali na jinsi watu gani wanawapelekea huduma gani.
Ndio.
Kwanza kuhusiana na vigezo vya kiserikali, unatakiwa usajili kampuni, usajili jina la kampuni, unatakiwa uwe na vyeti au viambatanisho vyote halali vya kampuni. Na processes zingine ni kwamba uwe una vyeti halali vya kuwa Mtanzania, na pia hata kama ni mtu wa nje lakini awe na uraia wa Tanzania.
Hapo ukiwa na hivyo vitu unaweza kuanzisha kampuni ya tour kama mnaofanya nyie.
Pia una uwezekano wa kuanzisha, na pia kuna baadhi ya vigezo ambavyo kadri unavyozidi kufuatilia kiundani zaidi unaweza ukakutana na vigezo vingine pia vya kuanzisha kampuni.
Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya simu, yupo Wabike Phone Accessories pale Kariakoo. Ni mmoja kati ya wadau ambao wanaweza wakakupa vifaa vya simu kwa gharama nafuu kabisa. I say, hawa Wabike Phone Accessories, ukiniona mtu na kwambia kila siku, hawa jamaa wako vizuri sana na bei zao ni nzuri sana. Yaani ni bei zisizoumiza. Ebane, namba yao ya simu ni hiyo inapita kwenye tangazo. Fanya hivyo ili uweze kujipatia vifaa vya simu. Safi.
Ya, labda kuna vitu vingine vya kuzingatia ukiwa unafungua kampuni, na hiyo labda vitakuja baadaye. Hiyo inaenda kwa lengo lolote la kwenye kampuni. Let's say uwe na ofisi, uwe na let's say usafiri ambao utakuwa unasafirisha watalii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni vitu vya kuzingatia, still vinakuja kadri unavyozidi kufanya kazi.
Na tulitaka kujua kuhusiana na tuliona tangazo moja ambalo linaongelea kwamba mtakuwa na tour ya kwenda Ziwa Duluti.
Naam.
Tulitaka kujua vivutio ambavyo vinapatikana mazingira hayo ambayo mmechagua kuwapeleka watu.
Wow, ni vizuri sana na nashukuru pia umeshakutana na hilo tangazo, limekuwa safi sana. So vivutio ambavyo tunaenda kukutana navyo katika Ziwa Duluti, kwanza ni ziwa lenyewe ni kivutio mojawapo ambalo hilo ziwa limezungukwa na vivutio kama msitu ambao uko ndani, na pia tunaweza tukakutana na wanyama kama monkey tunawaita au nyani ambao wapo tu kwenye hiyo msitu, na pia kuna wadudu pia ambao tunaweza tukakutana kama kivutio pale ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wanyama wengine watambao kama nyoka pia ni mojawapo wa vivutio. Ukiachana na hivyo, kuna vile vivutio ambavyo ni man made, tuseme kama ni kutembea pale msituni. Kuna njia ambazo zimetengenezwa specific kwa ajili ya kutembea, kurelax na kuamsha zile energy ambazo zipo kwenye mwili wa mtu ambaye anatembea au yupo karibu na hilo eneo. Ni pia utulivu wa mazingira ambao uko na upepo mwanana, upepo wa asili ambao unapatikana katika hilo eneo la Ziwa Duluti.
Okay.
Ukiachana na hivyo, pia kuna kutembea kuzunguka ziwa kwa mguu, na pia kuna kupanda mitumbwi kuhusiana na hiyo ziwa.
Ah, okay.
Ukiachana na hicho, pia kuna vivutio au kuna ndege wazuri sana ambao wanapatikana hao mazingira.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hivi hizi kuna faida gani labda kiafya kama umeshawahi kujua ni hizo tour huwa zina faida gani kiafya kwa mtu asiyojua?
Ukiachana na faida ambazo asilimia kubwa labda watu wanazijua, labda ni kuenda kufanya recreation au kufurahia, kuenjoy.
Ndio. Ndio.
Kuna faida zingine. Kwanza, kuna kitu kinaitwa zile kanuni za ulimwengu ambazo ya kwanza tunaita law of divine oneness, ambayo hii ni ambayo tunaunganisha ubinadamu wetu na umungu. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa unatembea katika mazingira ya asili ambayo yako katika maeneo au mazingira ambayo yana uasili zaidi, unatengeneza ule uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu au na Mungu ambao tunaita asili ambayo ipo kwenye hayo mazingira.
Ah, okay.
Na pia inafanya zile nguvu zako za mwili ambazo zilikuwa zimelala zinaamka pia, unatengeneza energy na frequency nzuri katika mwili wako ambazo pia zinahamasisha ku release au kuruhusu ile furaha na amani ya moyo au akili na kuwa free kabisa.
Ah, okay. I say safi. Na hivi ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo kazini kwako hadi ukasema da, I say kweli leo kazini kwangu kuna kazi?
Yeah. Yeah, ni kweli kazi yoyote ile lazima iwe na changamoto, lakini kwa upande wangu kuna baadhi ya changamoto ambazo tunakutana asilimia kubwa. Kuna watu ambao ukienda labda porini, kuna baadhi ya sheria unatakiwa usizifuate au uachane nazo, lakini mtu ukimwambia usifanye kitu fulani porini, yeye analazimisha kufanya, ambayo ni kitu ambacho kiko tofauti na kinaharibu asili ya mazingira yetu.
Mm. Ndio.
Na pia ile ni mojawapo ya changamoto ambayo inakuwa hivyo. Na pia kingine mgeni kushindwa kufuata zile sheria au matakwa ya tour guide hao ambao wanaongoza watalii.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini kwenye kampuni, ukija kwenye upande wa kampuni, zingine zinakuja kwenye out of mtu kwa mfano unaandaa safari alafu mwisho wa siku inakuwa mtu halipii mapema, ile inakuweka kwenye kuongeza budget ambayo labda ulipanga budget mwanzoni, lakini budget nyingine inayokuja wageni wanakuja nyuma kabisa nje ya muda, inakuwa ni changamoto kwako kupangilia vizuri.
Ndio. Mm.
So kwa sababu labda nipo kwenye labda kuna changamoto zingine siwezi nikazielezea kivile, lakini changamoto zipo na tunatumia kila aina ya mbinu ili kuzipambana nazo.
Na
Sisemi kwamba tunazikataa, hapana. Ni changamoto ni moja ya kipimo katika kufanya kitu kiwe kizuri.
ya ni kweli kabisa.
Yeah.
Hivi tukikupa nafasi ya kutuelezea historia fupi ya maisha yako ambayo inaweza ikamjenga kijana yoyote yule ambaye anasikiliza, unaweza ukatuambia kitu gani ambacho umewahi kukipitia kwenye maisha unadhani kwamba mtu akikisikia kinaweza kikamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine?
Okay. Yeah. Okay. Kwanza kabisa labda nijitambulishe kwa majina yangu.
Ndio.
Upya, naitwa John Itambo, ni mwanzilishi wa hii kampuni ya JF Love and Life Tour Company. Kwa upande wangu nimesoma mpaka sekondari, nikaishia form 4, then nikatoka nikaenda chuoni ambapo nimeenda kusomea moja kwa moja masuala ya utalii.
Ndio.
Wazo la kuanzisha kampuni lilikuja mwaka 2021 wakati nipo chuoni nasoma course ya utalii. Nilikutana na mwenzangu ambaye tulipata hilo wazo kwa pamoja tukalianzisha, ila kwa upande mkubwa tunasimamia wote, ila kidogo tuko separate kimajukumu. Katika kufanya au katika maisha yangu kitu ambacho labda kinanihamasisha zaidi ukiachana na swala la kampuni, pia ni mwandishi wa vitabu, ambao ni kitu ambacho najivunia kuwa nacho na najivunia kufanya, kwa sababu kijana kama kijana sometimes unatakiwa usikate tamaa, ufanye kitu kile ambacho kinakufanya unakuwa huru, unakuwa na amani zaidi wakati unakifanya.
Ya ni kweli. Hapo hapo kune kampuni umesema mlianza kupata wazo 2021. Kwa hiyo mlianza utendaji lini?
Yeah. Utendaji ulianza mwaka 2021 huo huo, japokuwa ulikuwa ni So physical, ulikuwa ni activated, ulikuwa ni tunafikiria hilo wazo tunaliekaje, tunalifanyaje, lakini rasmi kuwa physical ni mwaka huu 2025.
Okay.
By the way, nilianza kufanya masuala ya usajili 2024. Yeah. So ikawa ni hivyo. Sometimes kijana kama unataka kufikia ndoto zako, amini kile ambacho unakifanya na amini kile ambacho unakifikiria muda wote. Kila kitu kinawezekana, ila sometimes tukiwa na ile mindset ya kuwa nikifanya hivi itakuwaje, nikifanya hivi vipi kama isipokamilika, ile ni changamoto ambayo ni ipo kwa watu wengi sana. Tunakuwa na mashaka na kile kitu ambacho tunataka kukifanya.
Ya uoga, wanasema uoga ni umaskini.
Ya, ni kweli hiyo naweza nikaithibitisha, kwa sababu kuna baadhi ya vitu asilimia kubwa nilikuwa naviogopa kuvifanya, lakini end of the day nikaja kujaribu kwenye vitu vingine, nikaona kwamba vinahitaji consistency, uvumilivu. Chochote ukiwa unakifanya lazima ufanye kwa uvumilivu, ufanye step, hatua kwa hatua, no shortcut.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Ya, kwa ni hivyo. Baada ya kule chuoni kupata lile wazo, tukawa tunaliactivate kidogo kidogo, kaza ulifanyia kazi. Kutokana na majukumu, mwenzangu alipelekwa sehemu nyingine kufanya kazi na mimi nikaenda sehemu nyingine kufanya kazi, lakini hatukuacha kuwasiliana juu ya hili wazo la kampuni. Na tukawa tunalifanyia kazi hivyo hivyo, japokuwa hatukuliweka, tulikuwa tunaliweka kwenye maandishi.
Ya, ni kweli. Lazima uandike kitu kama unataka kukifanyia kazi.
Ya, ni kweli. Sasa hivi na ndo tunaanza kufanyia kazi rasmi, na kampuni yetu tayari itakuwa na vipengele vikuu vitatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda Mwenyezi Mungu akitujalia uzima tutaongeza vipengele, ambayo inadili na masuala ya utalii, itadili na masuala ya uandishi, na pia itadili na masuala ya sanaa ya uchoraji na sanaa ya upambaji.
Ya, okay, safi sana. Safi sana.
Ya
Na imani kabisa hata umri kama ulikuwa chuo 2000 na ngapi, 21, hata umri wako sio mkubwa sana na imani.
21. Almost 25, yeah.
Ya, bado ni kijana mdogo, lakini unathubutu vitu vikubwa. Unajua kuwaza kampuni sio kitu kirahisi, lakini jamii nyingi za watu wa kaskazini mmekuwa mkijiongeza mapema sana.
Yeah. Yeah.
Hiyo mimi nawapa pongezi muda mrefu sana, na nakiona hicho kitu, kwa sababu ukiangalia umri wako kuna mtu bado anajiona ni mdogo, lakini wewe unaanza kuthubutu vitu vigumu na kujiweka mbele zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka unafikisha miaka 30 au 35 umeshabobea kuna upande huo na unafanya vitu kwa uzuri kabisa.
Mm. Yeah.
Hata kama mwanzo utakuwa unakosea, lakini mpaka miaka 10 mbele umeshajipata na unafanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah. Yeah. Okay, shukran brother. Ila kwa upande huo nisiache kumpa shukrani nyingi mwenzangu ambaye tayari ananisupport na pia tunafanya kazi pamoja. Ni mmoja ambaye mtu ambaye anani mobilize na anani motivate sana kufanya hichi kitu.
Ndio.
Actually we are together. Yeah.
Safi sana. Naomba tu uongelee kuhusiana na hiyo tour ambayo mmeiandaa itafanyika lini na bei zikoje?
Mm. Okay.
Yes.
Kuhusiana na hatua hii ya Lake Duluti, itafanyika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Hii tour kwa bei yake ni 45,000 za Kitanzania, ambayo hiyo 45,000 inajumuisha kiingilio, inajumuisha kazi ambazo tunaenda kuzifanya kule kama kutembea ndani ya msitu, inajumuisha kupanda mitumbwi, inajumuisha kupiga picha na ya hiyo hiyo 45,000, na pia inajumuisha kazi ambayo tunaenda kuifanya ya kuchora na kufanya painting.
Ndio. Hiyo hiyo 45,000. I see. Mbona kama naona kama gharama ni ndogo, afu vitu ambavyo mmewaofa watu ni vingi sana. Mtapata faida kweli au?
Lengo kubwa kwanza sio kupata faida. Lengo kubwa kwa jina la safari ambayo tunaipa Awakening Your Mind by Safari, kwa maana yake ni hii, tunataka tuamshe zile energy za watu ambazo zilikuwa zimelala kwa majukumu mengi ya nyuma ambao walikuwa wameyafanya kwa kuchoka. Tunataka tukapumzike, tuenjoy pamoja, tufanye vitu ambavyo vinaamsha zile frequency zetu kwenye mwili, zinaamsha zile energy zetu ili tuwe na amani. Hakika huwezi ukafanya jambo ukiwa na stress, ukiwa umechoka. Kwa hiyo muda mwingine utakuwa unafanya vitu unproductive. Lengo sio kupata faida, lengo ni kuwafanya watu wajisikie huru, wajisikie amani na wafurahie zaidi katika safari.
Kwa sababu hapo nimeona kuna chakula kidogo, kuna picha, yani ofa ni kubwa sana kiukweli. Hii inajumlisha tu watu wa Arusha au mtu akiwa sehemu yoyote ile anaweza akawacheki na kuwajoin?
Hii sio Arusha tu, ila nilitengeneza kwa hiyo bei ya 45,000 kwa kiunga cha Arusha, lakini kama ukiwa nje ya Arusha unaweza ukatumia nauli yako ukafika Arusha, then tutakuchukua tutakupeleka mpaka destination au sehemu ya kwenda kutalii kwa ile bei yetu.
Ndio. Ndio. I say safi sana. Yaani mimi mwenyewe nimevutiwa kwa sababu 45,000 ni hela fulani ya kawaida, lakini na imani kinachoenda kufanyika huko ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwenye mjumuiko wa wengi kuna vitu vingi sana. Siku hizi watu wanajumuika, wanapata network ambazo zinaenda kujenga maisha yao kwa ukubwa zaidi. So ningetamani utupe namba ya simu kwa wale watu ambao watatamani kujoin kwenye hiyo tour, nadhani watakupigia moja kwa moja.
Okay, kwa namba yangu ambao unaweza ukanipigia kwa simu ya mkononi au pia ukanitumia ujumbe WhatsApp ni 0683927569. Hiyo ni moja kwa moja kabisa inanisikia mimi, ambao tutazungumza kuhusiana na vitu vingine ambao labda kuna maswali hujaelewa mahali, tunaweza tukazungumza vizuri kabisa na tukafanya finalization nzuri.
I say safi sana. Labda kingine cha mwisho ambacho unatamani kuambia wadau ambao wanakusikiliza, kwa sababu tulikuwa tuna watu hapa ambao walikuwa wanataka kujua kidogo kuhusiana na biashara hizo za tour na nini, na imani watakuwa wamepata kitu, na ambao kama watakuwa hawajaelewa kiundani zaidi, ndio maana namba zako ziko hapo. Chochote ambacho unataka kutuambia kwa mwaka 2025 kama vijana wenzio,
Okay, jambo ambalo natamani sana kusema kwa vijana ni kwamba tuishi sasa hivi, tuachane na masuala ya kesho, tuachane na masuala ya yajayo. Tukijaribu kuishi sasa itapendeza zaidi, kwa sababu tunaijua sasa, hatuijui kesho wala hatuijui jana. I mean, tunaijua jana lakini haina faida kwetu kwa sasa hivi.
yani kweli ni kweli kabisa.
So vitu vingi tunatakiwa tufanye ni tusiache kupata maarifa, tujifunze kila siku, tutafute skills ambazo zinaweza zikatupeleka mbele zaidi.
I say, hilo ni kubwa sana, na imani kabisa watu ambao wanakusikiliza tutazingatia pia, nikiwemo mimi.
Shukrani. Hiyo ni kwa personal, lakini kwa masuala ya tour ningependekeza kwamba au ningewaambia vijana wenzangu na watu wengine wote ambao wananisikiliza sasa hivi kwamba swala la utalii ni swala letu sote, ili kuendeleza hii tasnia ya utalii na vivutio vyetu kuvitangaza katika nchi yetu ya Tanzania. Ni vitu ambavyo tunavyo na tunao ni utajiri ambao tunatakiwa tuuenzi, tutunze, tutumikie na ututumikie pia.
Ya, ni kweli.
Kwa ni vitu vizuri kwa ajili yetu, tuvifurahie. Mwenyezi Mungu ametupa baraka, tuzitumie.
I say, na imani kabisa mimi nazidi kukuombea, na imani hii itabaki kama historia na itakuwepo, itaendelea kuwepo kwa sababu itakuwepo kwenye mitandao, na imani kabisa baada ya miaka 10 tukiwa tuko hai, tutakuwa tunazungumza vitu vingine kabisa kuhusiana na kampuni yako, lakini pia kuhusiana na Thejinnaz platform. Tuendelee kupiga kazi, tuendelee kushirikiana.
Shukran brother.
Asante sana. Yo Tanzania, ni imani kabisa umeweza kuchukua baadhi ya vitu ambavyo unaweza kujifunza kuhusiana na utalii. Lakini kama unataka kwenda deep zaidi, unaweza ukachukua namba yake hapo ili uweze kuongea naye, kumuuliza mawili matatu kuhusiana na tour. Lakini hii ni moja kati ya tour ambayo imenivutia sana, nikasema natakiwa kuongea naye ili tuweze kujua. Lakini pia kuna wadau wangu hapa walikuwa wanasikiliza, wanasema kwamba bado wanahitaji mengi zaidi kuhusiana na mambo ya utalii. Nikasema tutaendelea kuwaletea watu na watu. Lakini pia kitu ambacho kimewavutia hapa, jamaa ananiambia ni bei ambayo wameiweka ya kwenda kutalii huko. Kiukweli 45,000 ni pesa fulani ambayo sio kubwa, lakini unachoenda kukipata kule ni kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa Arusha, unaweza ukajoin kwenye hii trip na itakuwa bomba kabisa. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz.